Mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni swala mtambuka sana. Yaani usiseme serikali, serikali. Serikali ndo sisi wa Tanzania ndo serikali. Wewe unahusika vipi kusaidia mambo yaende? Na tunaanzia katika swala zima la namna gani unaishi vipi na familia yako. Watu wanaofanya hizi biashara, watu wanaotumia hizi dawa wanatoka kwenye familia zetu. Ni watoto wetu tuliowazaa, ni watoto wetu tuliowalea wakakua mpaka wakawa watu wazima, wakaamua kufanya maamuzi ya kufanya hizi biashara, kufanya maamuzi ya kutumia. Kwa utakuja kugundua hoja ya msingi inarudi pale pale. Hivi tunaleaje hawa watoto? Hawa watoto tunatambulishaje maisha ili waweze kuwa na namna njema ya kubeba hisia zao na wasijikute kwamba kuona kwamba wanachokitaka wao ndicho lazima kitokee. Na haya maisha tunasema mara nyingi, haya maisha tumeletwa, na kwa kuwa tumeletwa haya maisha ili tuishi salama pasipokuwa na misongo mbalimbali ya kutusumbua, ni lazima tuwe kijiti kinachoelea ambacho maji yakipelekwa kulia kijiti kinaenda, maji yakipushi yaende kushoto kijiti kinaenda. Alafu utashangaa tu sehemu kubwa ya mambo mengi yanayotokea duniani, asilimia 80 hata hujayapangilia kivile, huja struggle sana kuyapangilia, ni ulijiposition tu. Kwa watu wazidi kufundisha na kukaa vizuri katika malezi na watoto wao, ili tuweze kutengeneza jamii ya watu imara ambao wana uwezo wa kuhimili mikiki mbalimbali ya maisha pasipo kutumia hivi vilewesho katika hali ya kupambana na hisia wanazopitia.
Kikubwa sisi tukipenda kuhamasisha kwamba mafanikio yoyote yahitaji njia za mkato. Kwa mtu yoyote asihamasike na tamaa ya mafanikio ya haraka, kwa sababu hayatodumu. Mafanikio ya kweli yanahitaji mchakato, ni process. Kwa trust in the process. Sasa watu wengi wenye tamaa wanataka shortcut na wanajiingiza katika biashara hizi za kupata hela za faster, na wengi unakuta hawafanikii kwa sababu hela hizi hazina baraka, wanaenda kuangamiza kizazi cha Kitanzania. Kwa watu wajifunze life skills, wajifunze mbinu za ujasiriamali, waweze kufanya biashara halali ambazo zinakubalika ndani ya nchi, kwa sababu kujihusisha na hizi biashara haramu ya dawa za kulevya, ukikamatwa utapoteza ndoto zako, unaweza ukafungwa. Mtu yoyote atakayekamatwa anaweza akafungwa miaka 30 au maisha, na chombo chake au nyumba yake ambayo imethibitika kwamba imetumika katika biashara hiyo inataifishwa, inakuwa mali ya serikali. Sasa ulikuwa na gari inataifishwa, ulikuwa na bodaboda, bajaji, au ulikuwa na nyumba yako ndo ghala la kuhifadhia inataifishwa. Kwa hiyo unakuwa unapoteza kabisa katika ramani. Lakini vile vile tupende kuhamasisha wao wafanyabiashara, kama mtu ana taarifa yoyote mwananchi ya wafanyabiashara hawa watoe kwa namba ya 119 au afike katika ofisi zetu za kanda ambazo ziko katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa wale level ya watumiaji wanaotumia, jamani, tusiwanyanyapaa hao wananchi, tusione kwamba wamerogwa au wamechanganyikiwa, tuwaunganishe na huduma za matibabu. Kama wanatumia bangi skanka ambayo ina kemikali zaidi ya 400 na kemikali ya THC ndio inaathiri sana uwezo wa akili kufanya kazi, basi waunganishe na vitengo vya afya ya akili hospitali za wilaya, za mkoa, za rufaa ambazo ziko katika maeneo yao. Wengine tuwapeleke soba, kama wanatumia unga tuwapeleke methadone. Kwa hiyo tusiwanyanyapae, tukawatenga, tuwaunganishe. Na familia ndio sehemu ya kwanza ya kutoa support. Kwa familia zihakikishe zinatoa support ya kutosha, wawe sehemu ya matibabu.